Anapumua kwa kutumia mipira, chakula chake kinapitishwa katika mipira. Lakini yupo mtu ambaye jana alikuwa ni mzima, lakini leo jina lake limebadilika, anaitwa maiti, anaitwa marehemu fulani. Si kana kwamba alikusudia aitwe maiti, si kana kwamba aliombea yeye afe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wewe uliohudhuria hapa ni nani? Lakini kabla yetu sisi walikuwapo viumbe, walikuwapo mabwana wakubwa, walikuwapo watu ambao walikuwa wamefanya ucha Mungu ambao sisi hata theluthi ya robo yake hatujafikia, lakini wote hawapo katika dunia hii. Allah anasema kullu man alaiha fan, lakini wewe mpaka leo umebaki na upo duniani. Lipi ambalo umemfanyia Mungu mpaka kwa upendo hasa Mungu akasema fulani bin fulani leo baki tena, ukahudhurie katika mujtamaa ukasikilize neno langu? Hakuna lolote isipokuwa Allah anasema yeye ndiye mwenye kukadiria kila jambo. Kwa kuwa sisi tuliokuja hapa, waume kwa wanawake, watoto kwa wakubwa, Allah ametujalia neema, tumefika tena tumekusanyika kwa ajili ya kusikiliza maneno yake. Tumshukuruni Mungu tena kwa sauti kubwa. Anasema Mungu, amma bi ni'mati rabbika fahadith, mja wangu ihadithie neema niliyokupa. Sisi Mungu katupa neema ya afya na uhai, lakini akatujalia kitu kinachoitwa akili, akatuwezesha katika akili zetu, akajaza kitu katika moyo wetu ambacho kinaitwa takwa, yani ucha Mungu. Tumeamini. Mtu yote mwenye takwa maana yake ni mtu aliamini, na mtu aliamini maana yake ni mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu gani? Anapata faida gani? Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika mwenye kunicha mimi amefuzu. Sisi tuliohudhuria hapa tumefuzu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie tufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kwa sauti kubwa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tuseme tena alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waislamu kwa uchache, mengi yamesemwa na waliosema, lakini sisi kwa kuwa kazi yetu ni kusema, na moja ya faida tunatakiwa tukumbushane. Allah anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, tunatakiwa tukumbushane. Hakika ya ukumbusho ni wenye kuwafaa wale wenye kuamini. Sisi tuliokuja hapa tunatakiwa tukumbushane. Kwa nini tukumbushana? Kwa nini tuambiana hivi? Kwani sisi wageni tuliokuja hapa ndio tuna elimu kubwa kuwashinda nyinyi? Hapana, sisi wala elimu zetu bado ni ndogo, tena za chini kabisa za kiwanafunzi, lakini kwa sababu jukumu letu ni kukumbushana. Kwa nini tunakumbushana? Allah anaziapa kwa zama tulizonazo, anasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah. Sasa kwa kuwa tunakumbushana ni jambo muhimu kwetu. Hiki kikao kwa tafasiri ya ainu ndogo ndogo, macho madogo madogo, huwezi kutambua thamani yake, lakini kikao hiki tulicho nacho ni kikao kikubwa sana na ni kikao chenye faida, kikao ambacho nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inateremka katika mujtamaa, na sisi lazima tutumie fursa hii. Lakini leo ni miongoni katika masiku makubwa sana. Leo ni siku ya Ijumaa, tupo ndani katika miezi miongoni mwa miezi mitukufu, lakini mbali na leo ni siku ya Ijumaa, muda tulionao tunaambiwa ni muda wa kheri sana kuomba dua katika maisha yako. Pindi utakapoomba dua, dua ile inakuwa mustajaba. Lakini katika viwanja hivi wako wajane, wako mayatima, wako maskini, wako waliodhulumiwa, wako wazee vikongwe ambao kalamu zao za kuandikia mambo yao zimeshakomaa. Lakini wote tunakusanyika, tunainua mikono, tunamwambia Mungu tupe, Mungu waadhibu maadui zetu, Mungu tudhalilishie mabaya ambao wanatutesa, Mungu aweze kutuacha, na imani kwa utukufu wake Allah atatujibia maombi tutakayomuomba. Tuseme amin.
Amin. Amin.
Neema ni ipi? Kuna wengi wamepewa neema leo wanaitumia vibaya. Kuna wengi wamejaliwa neema, lakini neema hii wao hawajui thamani yake. Neema siku zote ukiwa nayo huwezi kutambua thamani yake, lakini itakapoondoka neema hii ndio utakuja kuikumbuka. Leo wanadamu wengi tukifikwa na jambo, leo wanadamu wengi tukiwa tuna kitu hatukumbuki kwamba ile ni neema Mungu katupa, lakini kitu kile kikituondoka huwa tunajisahau sana. Mfano, mwanadamu leo utakuta ameshika pesa, ametumia ile pesa mpaka imeisha. Pesa ile ilipoisha ndo anasema, yani ningejua pesa yangu ningenunulia kitu fulani.
Neno limejua kwa mwanadamu hakuna sifa ya kujua ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema tukiwa nazo hatujui. Leo kuna mtu ana masikio lakini hajui faida ya masikio. Neema hiyo Mungu aliyompa masikio aitumieje? Hajui. Leo kuna mtu ana macho hajui neema ya macho hiyo aitumie vipi. Kazi yake kutazama vitu vibaya, kazi yake kufanyia, kuangalia mambo yasiyofaa. Lakini neema katika neema, Allah hata akikupa mali miongoni katika neema alizokupa, tumia vizuri neema hiyo. Kwa nini utumie vizuri? Allah anapiga mfano, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Akhir ayat, la ilaha illallah. Mungu anasema enyi mlioamini, baada ya kuwapa sasa hizi neema, kakupa mali, kakupa nguvu, kakupa afya, umeitumiaje? Baada ya kumaliza hapo, kuna kitu kinatakiwa ufanyie hukumu. Zile neema hapa duniani Mungu alizokupa, lakini amekupa neema hizo, anakukumbusha, anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, anasema enyi waja wangu mlionaamini mimi nyinyi, taqullah, nicheni mimi Mwenyezi Mungu. Yani kumcha Mungu maana yake ni kuyafanya yaliyokuwa mema. Miongoni katika hayo mema, maana yake ile neema aliyokupa Allah uitumie katika njia nzuri. Lakini anasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na hizi nafsi zenu hizi zitazameni zimejiangalia jambo gani. Allah siku ya Kiyama atakuuliza, walikuja wageni katika mji wako, walifika wageni katika mji wako. Allah ajalia wageni hawa niliwajalia midomo ya kufikisha neno langu, lakini wewe ulipuuzia na kukaa pembeni na kusengenya, nami leo ninakuwa mchoyo wa kukupa pepo yangu, kwa sababu nilikupa neema ya akili na nguvu, lakini ulinipuuza. Allah naye anakupuuza na kuingiza katika moto uliokuwa kali. Mwanazuoni mmoja anasema an-ni'ma kathratul khair, anasema neema inapokithirika kwa mtu mwenye kuitumia vyema, basi inakuwa na kheri ndani yake. Wengi wetu tunapewa neema hatujui kuzitumia, na hili ni tatizo kubwa katika jamii tulionayo. Siku ya jana hapa, moja ya maneno niliyozungumza nikasema, watu tupendane, tushikamane, tusaidiane. Leo una mali, una kitu, msaidie asiyekuwa nacho. Hiyo ni neema Mungu amekupa, iko sio cha kwako peke yako. Lakini leo watu hatujui faida za kutumia neema. Leo mtu anaingia msikitini pale, amesikia shekhe amesimama msikitini, anasema nani na nani uko tayari kutoa sadaka yake kwa ajili ya msikiti. Mwingine ndio huyo anainuka anaondoka zake, lakini hajui zile pesa ama mali ile pumzi anayoingia amepewa na Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuzitumie neema hizi vizuri. Mungu atujalie neema anazotupa tuzitumie.